Wako TAMISEMI, wako kwako. Sasa Mheshimiwa Waziri, sisi tunataka kufanya kitu kimoja, tunataka mambo ya wananchi yasikike. Tunakuja na mkakati mmoja unaitwa bottom up communication, yaani mawasiliano kutoka chini kule vijijini ya pande huku juu. Tuache hii tabia ya kutoa taarifa juu huku kuwalisha tu kuwashibisha kule wananchi, wakati mwingine tunawaambia vitu ambavyo hawavioni. Sasa tunataka vitoke kule chini vije juu. Tunawategemea sana hawa maafisa habari. Umelisema jambo zuri sana la kuhusu uhaba wa watumishi na juhudi za kukabiliana nazo. Naomba na kwenye eneo hili pia utusaidie. Una halmashauri zako 184, maafisa habari waliopo ni 99, 95 hawapo. Kwa hiyo kuna halmashauri hazina maafisa habari. Kwa hiyo utakapokuwa unafanyia kazi hili swala, tunaomba na sisi ili tufanikishe hayo mawasiliano ya serikali. Hizi taarifa baada ya kuja kukukausha maji hapa unaongea dakika zote, basi maafisa habari wako wakohoe kule kwenye halmashauri. Na tunataka sasa hivi mpaka wale watendaji wa vijiji na kata watupe taarifa, kuna vitu vinafanyika kule. Hizi shule za sekondari zinazojengwa kule tunataka watendaji tutawawezesha, tutawapa mafunzo ya kitaalamu, tutaona namna gani tunaweza tukawa tunazitoa hizo taarifa kule chini zinapanda huku juu. Lakini kuna kajambo hapa na najua watasema mimi mnoko. Mheshimiwa Waziri, wakati unatafuta kutuongezea maafisa habari, hili ulilolisema la kutaka kwenda kwenye majiji na manispaa, hata sisi tumepata matatizo. Kwenye majiji kuna majiji yana maafisa habari mpaka watano. Sasa unakuta kuna halmashauri haina afisa habari, kuna mkoa hauna afisa habari, lakini Mwanza, Dodoma, Kinondoni, Ilala, Temeke, Lundo. Naomba tusaidie.
Unoko wako umefanikiwa. Kaimu katibu mkuu yuko hapa. Kafanye tathmini ya halmashauri ambazo zina maafisa habari zaidi ya mmoja. Of course kazi za mijini pia labda ni wengi, labda zaidi ya wawili.
Yeah.
Muwasambaze kwenye halmashauri ambazo hazina. Na ni ndio mzigo saa nyingine kama nilivyosema tunatafuta walimu. Hii halmashauri moja ina walimu wengi, halmashauri nyingine haina walimu. Kwa hiyo kabla hatujazungumzia kuajiri, lazima tufanye msawazo.
Sawa kabisa.
Asante. Kwa hili kwako ni unoko ambao umefika sehemu yake.
Limeisha. Unoko mtakatifu. Asante sana. Lakini naomba pia utusaidie, kuna kamtindo pia kanaanza kuongezeka sana. Nasema haya kwa sababu nataka mkakati wangu wa mawasiliano tunaukamilisha mwaka huu. National Communication Strategy. Watakaosimamia ni hao maafisa habari kwenye hizo ngazi. Sasa kama hawapo itakuwa balaa, utakuja kuniambia Msigwa umefeli, mimi huwa sifeli. Na huwa sikubali kufeli. Na mimi napenda niupige mwingi kama wewe. Sasa kuna kamtindo kameanza, maafisa habari wanageuzwa kuwa ma DPS. Afisa habari kwenye mkoa, tumekwenda baadhi ya mikoa, waandishi wa habari wanakosa contact person, afisa habari wa mkoa amekuwa msaidizi wa mkuu wa mkoa. Sina ugomvi na wakuu wa mikoa, lakini nafasi ya msaidizi wa mkuu wa mkoa tunaomba tusaidie, peleka afisa mwingine ili huyu asimamie masuala ya habari. Mheshimiwa Waziri, nakwenda kuanzisha mfumo wa kidijitali wa kuratibu mawasiliano kuanzia ngazi za chini. Nitakuwa nauona kwenye simu yangu nikiwasha tu hivi, najua kuna afisa habari wako wa Kigoma Kalala, najua naona hapo. Sasa kama amebadilishwa amekuwa DPS, nitashindwa kwa sababu anatakiwa ashughulikie hotuba za mkuu wa mkoa, amwandalie pa kwenda, akamtafutie pa kukaa, akamtafutie nini, hatafanya kazi za habari. Kwa hiyo tunaomba utusaidie hilo Mheshimiwa Waziri. Nikutonye mitatu. Lakini kibaya zaidi ni kwamba wengi wanataka kufanya hivyo. Kwa hiyo naomba tu tusaidie kwanza kuzuia wale ambao wanataka wanakimbilia huko wakae kwenye kazi zao. Mtu uliomba kazi ya uafisa habari, usianze tena kutamani ukuu wa mkoa, urasi, unini. Tufanye kazi iliyotuleta.
Msigwa, unachonikumbusha pia ndio changamoto ambayo ninayo kwa walimu. Mtu ameajiriwa kama mwalimu wa msingi au sekondari, anaenda kufanywa kuwa mtendaji wa mtaa, kijiji au kata, na ndicho wanachopenda. Kwa hiyo nimepiga marufuku, nitumie mkutano wako kurudia kusisitiza kutowatumia walimu na watumishi wa afya kuwageuza kama watendaji wa mitaa, vijiji na kata. Tuna tatizo la uhaba watendaji, tuajiri, lakini sio kuwatumia walimu. Ni kama wewe, yani nimekuwa kidogo watu wanataka kwenda kwenye utendaji.
Na shangingi lile la mkuu wa mkoa linanoga lile kupanda. Asante sana. Lipo, nitakutonya baadaye. Lakini jingine tunaomba tu ukatusaidie kadogo tu.
Halmashauri nyingi zimefanya vizuri, wamewawezesha maafisa habari, lakini ziko zingine hawajawawezesha. Na Mheshimiwa Waziri, wasikutishe. Maanake wasije akakuletea hapa tunahitaji milioni 200 kwa ajili ya kununua vifaa vya afisa habari, hatuna uwezo. Sio kweli. Milioni 5 sisi vifaa vya msingi tunavyohitaji, kamera, laptop. Akiwa na milioni 5 kwa kuanzia si mbaya, atakuwa navyo na atatuletea taarifa, atafanya kazi za kihabari. Wasikuleteni bajeti ya kutisha tukashindwa kuwawezesha, afu wakakaa kule wamelala. Maana tunakuwa na maafisa habari kalala tu, hafanyi kazi, ukimuuliza anakuambia sina laptop, sina kamera. Kwa hiyo mshahara anapokea.
Sasa tusaidie hivi, identify hivyo vifaa, alafu sisi tutawalazimisha, tutawaelekeza halmashauri wafanye kwamba kanunue kompyuta hapa, yani tumesha identify hapa, turatibu pamoja.
Sawa, wafanye sawa sawa, ndio. Na watakao goma nitakuletea, kwa sababu tulishaanza kuambia.
Hawezi kugoma.
Leo mimi nimesema napiga unoko tu hapa. Nimepata nafasi nimalize hapa hapa. Asante, anachongea kwako. Sasa mheshimiwa nimalize maana tumeshakaa muda mrefu. Naam. Sawa. Sawa sawa. Basi hamna shaka. Lakini kingine nimeshaongea na Nte, tunaandaa mafunzo, tutakuwa nao hapa, tutakuja tukae nao ili hata wale ambao wamelalala tuwaamshe, lakini na wale wanaofanya kazi nzuri tuwapongeze, wako wanaofanya kazi nzuri tutakutana nao karibu, nadhani Januari tutakuwa tuna hiyo semina. Utaturuhusu wewe tukae nao kwa siku ngapi, alafu tutafanya hili ili mimi nataka kuanzia Januari uone mabadiliko, uanze kuona taarifa za serikali zinatoka kule. Mheshimiwa Rais hawezi akawa anakesha anafanya kazi huko, halafu kazi anayoifanya kule chini haionekani, wakati tuna watu wa kuisema. Mwisho, ndugu zangu waandishi wa habari, tena niwashukuru sana, kwa kuja. Nishukuru ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wanaoratibu maadhimisho haya ya miaka 60, lakini niwashukuru kwa dhati sana maafisa wangu wa idara ya habari maelezo wakiongozwa na Zamaradi. Mimi huyu ndo Iron Lady wangu. Wamefanya kazi nzuri. Kuandaa hii mikutano haikuwa kazi ndogo, kuwapata mawaziri waje kwenye mikutano kwa siku zote hizi. Kuna siku Zamaradi na mkalia kooni mpaka anasema, mbona mdogo wangu sasa unanikosea heshima? Anambia fanya kazi, nataka waziri hapa kesho awepo. Kwa hiyo niwashukuru sana timu yangu ya idara ya habari maelezo, na wengine wako Dar es Salaam, tunaendelea na maandalizi. Na basi tumemaliza. Niseme nawashukuru sana wote kwa kuwa nasi kwa wakati.